Nchi hii inahitaji mwekezaji zaidi ya bandarini, inahitaji partnership wengi. Tunaongelea bandari, nchi hii ilikuwa inajivunia makaa ya mawe. Sasa hivi duniani makaa ya mawe yanapigwa vita. Mnaweza mkawa mnaongelea bandari hapa, zikaja teknolojia za kuleta mizigo kwa kutumia solar panel kutoka Marekani, bandari ikawa ni useless. Sasa hivi kuna artificial intelligence, Google baada ya muda mchache inaenda kufail kufunction. Kwa kimsingi uwekezaji hakuna mtu anaokata, na hakuna namna Tanzania inaweza ikasurvive bila nchi nyingine. Hata hii biashara, hili shamba la mzawa, hili sio la mzawa, ni kwa sababu ya lack of exposure. Ukiwa na hela nchi hii leo duniani, unaweza ukanunua nyumba Tel Aviv, unaweza ukanunua nyumba New York, unaweza ukanunua nyumba Dubai, lakini ukiwa mgeni huwezi kununua nyumba Tanzania. Unasikia hii nchi yetu, ardhi yetu, ni kwa sababu ya lack of exposure. Kwa kukataa uwekezaji ni jambo